Siku ya wanawake duniani. Ilikuwaje Machi 8 ikawa siku ya wanawake duniani? Huenda umeshuhudia siku ya wanawake duniani ikitajwa kwenye vyombo vya habari au kusikika kwa marafiki. Lakini kwa nini? Lini? Je, ni sherehe au maandamano? Je, kuna siku kama hiyo ya kimataifa kwa wanaume duniani? Kwa zaidi ya karne sasa, watu duniani wamekuwa wakisherehekea siku hii. Siku ya wanawake duniani ilianza kutokana na jitihada za wanawake 15,000 mwaka 1908 walipoandamana mjini New York, Marekani, wakidai kupunguziwa muda wa kufanya kazi, ujira wa kuridhisha na haki ya kupiga kura. Kilikuwa chama cha kisoshalisti cha Amerika kilichotangaza kuwa ni siku ya kwanza ya kitaifa ya wanawake mwaka mmoja baadaye. Wazo la kuwa siku ya kimataifa lilianzishwa na mwanamama kwa jina la Clara Zetkin. Alipendekeza wazo hilo mwaka 1910 katika mkutano wa kimataifa wa wafanyakazi wanawake huko Copenhagen, Denmark. Kulikuwa na wanawake 100 hapo kutoka nchi 17 na wakakubaliana kwa pamoja. Kwa mara ya kwanza ilisherekewa mwaka 1911 nchini Austria, Denmark, Ujerumani na Switzerland. Sherehe ya 100 ilifanyika mwaka 2011. Hivyo mwaka huu ni sherehe ya 110 ya wanawake duniani. Clara Zetkin alianzisha siku hii mwaka 1910. Swala hilo lilikuwa rasmi mwaka 1975 baada ya Umoja wa Mataifa kuanza kusherehekea siku hiyo na baadaye kubuni kauli mbiu ya kwanza mwaka 1996. Ilikuwa furahia yaliyopita, panga kwa ajili ya baadaye. Siku ya kimataifa ya wanawake duniani imekuwa siku ya kutathmini maendeleo ya wanawake katika jamii, katika nyanja za siasa na uchumi. Kulikuwa pia na migomo na maandamano yaliyoratibiwa kwa ajili ya kusisitiza masuala ya usawa. Jambo hili lilikuwa lini? Tarehe 8 mwezi Machi. Wazo la Clara Zetkin la siku ya kimataifa ya wanawake duniani halikuwa na tarehe maalum na haikuwa rasmi mpaka kipindi cha vita ya mwaka 1917 wakati wanawake wa Kirusi walipodai amani na kufanyia kazi tatizo la upungufu wa chakula. Waliimba amani na mkate. Siku nne za mgomo zilifanya watawala wa Urusi kuwapa wanawake haki ya kupiga kura. Tarehe ambayo mgomo ulianza ulikuwa kwenye kalenda ya Julai ambayo ilikuwa ikitumika Urusi wakati huo. Ilikuwa siku ya Jumapili ya tarehe 23 mwezi Februari. Siku hii katika kalenda ya Georgia ilikuwa tarehe 8 mwezi Machi. Tujiulize, je, kuna siku ya wanaume duniani? Jibu ni ndiyo. Siku ya wanaume duniani ipo tarehe 19 Novemba, lakini iliadhimishwa tangu miaka ya 90 na haitambuliwi na Umoja wa Mataifa. Watu huiadhimisha katika nchi zaidi ya 60. Lengo la siku hii ni kutazama afya za wanaume na wavulana, kuimarisha mahusiano ya jinsia, usawa wa jinsia na kutathmini jinsia ya kiume kama watu wa mfano wa kuigwa. Kauli mbiu ya mwaka 2017 ilikuwa kuwaadhimisha wanaume na wavulana. Turudi. Je, siku ya wanawake duniani inaadhimishwaje? Siku ya kimataifa ya wanawake duniani ni siku ya mapumziko katika nchi nyingi ikiwemo Urusi, ambapo mauzo ya maua huwa mara mbili zaidi wakati wa siku 3 au 4 kabla ya siku yenyewe, ambapo wanaume na wanawake huwapa maua wapendwa wao wa kike na wafanyakazi wenzao. Nchini China, wanawake wengi hufanya kazi nusu siku tarehe 8 Machi kama ilivyoshauriwa na baraza la nchi hiyo, ingawa waajiri si mara zote wanatekeleza utamaduni huu.
Nchini Italia, siku ya kimataifa ya wanawake au La Festa della Donna inasherekewa kwa kupeana maua. Chanzo cha utamaduni huu hakifahamiki, lakini inaaminika ilianzia Roma baada ya vita ya pili ya dunia. Nchini Marekani, mwezi Machi ni mwezi wa historia kwa wanawake. Rais hutambua kila mwaka na kuthamini mafanikio ya wanawake wa Marekani. Mwaka huu kitafanyika nini? Tungoje tuone, maana hewa tunayovuta sasa si hewa ile walikuwa wanaovuta zamani. Hewa ya sasa imegubikwa na korona. Ma salam, tukutane tena kwa makala zijazo. Ulikuwa na mimi Hussein Omar Molito nikikuletea makala hii fupi ya siku ya wanawake duniani. Falia tafadhali, naomba subscribe chaneli yetu ya Molito Brand kama bado hujafanya hivyo. Kama umefanya hivyo na kushukuru, ila kama ulighafilika kubonyeza kikengele, unaweza fanya hivyo sasa, maana itakusaidia kupata notification kwa vipindi vyetu vyote vijavyo. Tukutane tena wakati mwingine.